So sisi tumekuja kuserve wananchi hapa na hatutakubali ati mwananchi aishi na uoga katika nchi yake, katika kaunti yake. Uoga hiyo hatutaki mwananchi akuwe nayo. Semekana ya kwamba jamii fulani ndio imegonga nini, imegonga huyu jamaa na amepigwa na huyu jamaa amekufa, na polisi wanaendelea na hiyo uchunguzi ya traffic offense. Tunatafuta ile gari ilimgonga kwa barabara ikaenda bila kuripoti na kuripoti hiyo incident. Then kuna ya pili, incident ya pili, pia tunafanya uchunguzi mahali mtu alipigwa risasi na watu ya bodaboda, na ile report tunapata ambayo iko kwa ofisi ya DCI ya kwamba hao watu walikuwa iko mzozo walikuwa nayo, lakini uchunguzi tunaendelea na tutashika kwa sababu tumepata hiyo report, haina uhusiano yote na siasa. Then kuna mwingine ambaye alipigwa akachomwa katika akatupa hapo karibu na prison ground. Yule pia kuna investigations ambayo inafanyika na kuna report ambayo inasema haikuwa ati mambo ya siasa ama ni nini, na tutapata. Ndio ninasema kama umechukua property hapa rudisha tu, kwa sababu we are going to recover from you na tutakustaki, kwa sababu kuna wengine nasikia walichukua hapa wakauzia watu tu kwa barabara hapa, na kuna mtu amechukua hiyo anapeleka kwake, na tutakuja kushika na hiyo. Unajua mkono ya sheria ya iko mrefu, wanajua ukweli. Hata maybe mnaweza enda mu interview familia, they will be able to tell you. Lakini vitisho tunasikia hiyo vitisho, sijui kama alikuwa ameandikisha statement. Hiyo ndio sababu tunasema mtu akikutisha andikisha statement. Team ambayo pia ina monitor hiyo incitement kwa social media, kwa hiyo mikutano ambayo wanakuwa nayo. Haya. Ofisi ya CCIO pia DCIO pia inaangalia hiyo. Kuna wale watu ambao wana incite watu wanataka kumobilize jamii, ili unajua sasa ukiincite watu, kuna watu wanashika mori wanasema, "Oh, kumbe sisi tunadhulumiwa," wakuja wapige mtu ambaye hana hatia.